Ulisema kwamba mchungaji wako Chikawe amesema Yesu ndimi njia na kweli na uzima, mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya yeye Yesu.
Ndio. Ndio. Ndio.
Alitoa hilo andiko na akatoa andiko la pili akasema sisi hatuendi kwenye Uislamu kwa sababu Yesu anasema kwa kuwa nyinyi ni watu wa Kristo, yoyote atakayewanywesha maji nyinyi atapata thawabu yake.
Ndio.
Tunarudi hapo hapo.
Mpenzi mtazamaji wa chaneli yetu, tupo hapa bwana na walimu wa Kiislamu waadhiri wa hasa kubwa ambalo tunaongelea kuhusiana na dini kama njia. Tulishafanya mdaharo, tulishafanya interview na Sheikh Kimbwembwe hapa, Sheikh Mathayo akatuelezea kuhusiana na dini na akatuelezea kwamba Ukristo sio dini, lakini tulipata majibu kwa mwalimu Chikawe akatuelezea vizuri sana kwamba sisi Wakristo hiyo ndiyo dini yetu. Maana yake dini ni njia, hiyo ndiyo njia ambayo itatufikisha kwa Mungu, hasa kwa sababu Yesu mwenyewe katika kitabu cha Yohana alishaongea kwamba yeye ndiyo njia ya kweli na uzima ambayo ndio Wakristo hasa tunaifuata. Lakini tumerudi hapa kwa Sheikh Kimbwembwe tena, tunataka tuirudie tena hiyo mada ambayo tunasema dini ni Ukristo, Ukristo ndio dini, ndio njia ya kutufikisha kwa Mungu, kwa sababu Yesu Kristo mwenyewe ndiye aliyesema hivyo. Wakati tukiangalia kwamba Mtume Muhammad yeye hakusemi kwamba yeye ndiye njia, ila tu ni kwamba Uislamu ni dini ya haki. Na tukaangalia kuhusiana na haki zao, tukaangalia kwamba Waislamu wote wataenda jehanamu kwanza, alafu ile sigda ndio itawafanya watoke, kwa sababu wataungua huko mwili mzima, lakini kuanzia kwenye shingo kwenda juu hawataungua kwa sababu ya sigda. Ndicho tulichoambiwa. Lakini tukaambiwa kwamba Wakristo moja kwa moja Yesu atakuja kutuchukua kama tutamfuata yeye ambaye ndiye njia yenyewe. Walimu wangu, karibuni jamani, tuweze kuongelea hayo hasa ili tuweze kuelewana zaidi.
Asante sana. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah, amma ba'du. Sina muda wa kupoteza kwa sababu nahitaji tufanye kipindi cha dakika kama 30, lakini hii mada ni ndefu na takriban muda mrefu zaidi. Kwa hiyo nakuomba bwana simulizi, kesho, yani leo tutazungumza kwa uchache, ila kesho Mungu kama atajalia, yani mipango itaenda sawa, basi mapema zaidi uwepo ili tuweze kufanya kwa kina.
Yes. Ndio.
Nimemsikiliza mwalimu wako Mwalimu Chikawe alivyokuwa anazungumza, lakini nikianza na hoja zake, ile hoja aliyokuwa ameitoa kabla ya kuingia, je, Ukristo sijui dini njia sijui hoja sijui Waislamu wanaenda jehanamu.
Ndio Mwalimu Chikawe. Ndio.
Haya ndio matatizo ya kutokuelewa, na inaonyesha kwamba mwalimu wako au mwalimu Chikawe upeo wake ni mdogo sana.
Okay.
Kuna baadhi ya vitu ukivisoma kichwa kichwa na ukatafsiri vibaya, basi mtu atachukua vibaya, lakini kisome kitu kwa uzuri.
Ndio.
Alinukuu aya ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, aya ambayo inazungumzia kwamba watu watafikishwa katika, hakuna yoyote katika nyinyi ila mwenye kuifikia hiyo jahannam. Kisha tutawaokoa wacha Mungu, tutawaacha madhalimu wamepiga magoti humo, si ndio hivyo?
Ndio.
Sasa unaposema mfano, bana, hakuna yoyote katika nyinyi ila watafika uwanja wa Taifa, kisha tutawaacha watu wamekaa pembeni wanashangilia, wachezaji tutawaacha ndani wanamenyana. Hakuna yoyote katika nyinyi ila mtafika ukumbi wa show. Baada ya kufika ukumbini, kameramani watakuweko pale, si ndio? Maproducer watakuwepo, lakini watawaacha wasanii ndio watakao perform, wengine watakaa pembeni.
Okay.
Na ndio maana ukisoma kuna aya moja Mwenyezi Mungu anasema illa ashabal yamin, ila watu wa kuliani waliokuwa wema, fi jannati yatasaalun, watakuwa peponi kwenye bustani wanaulizana anil mujrimin, juu ya watu wabaya watakuwa wanawaona. Ma salakakum fi saqar, watawauliza mbona leo mnaingia kwenye moto usakari? Qalu, watasema lam naku minal musallin, kwanza tulikuwa sisi hatuswali, walam naku nut'imul miskin, na tulikuwa tulishi maskini, wa kunna nakhudhu, na tulikuwa tukizama ma'al khaidin, katika watu wenye kuzama na maovu. Tukiambiwa kwamba ubapagani dini ndio hii dini ndio.
Huyu binadamu aliyezaliwa kwa mwanamke dini ndio. Binadamu huyu huyu Mungu ndio. Binadamu huyu huyu sio Mungu, sasa mtoto wa Mungu ndio. Binadamu huyu huyu bwana alibebwa na ibilisi lakini akuangushwa, lakini Mungu ndio. Yaani tunazama, na wengine wanazama kwenye ujambazi, kwenye nini, maasi mbalimbali. Kwa hiyo watasema tulizama katika maasi hata atana yakini, mpaka leo imetufikia yakini. Waliokaa peponi wanawaangalia wako wapi? Wa motoni. Asa mtawaonaje sasa kama nyinyi hamjafika ili muwaone? Hili andiko ambalo anatoa huyu mwalimu liko hata kwenye Biblia, kwenye Wakorinto 3:13, nalo linasema maneno haya haya. Hebu isikilize hii, alafu mwalimu wako hajaisoma hii. Kimya kuisoma. Twende 3:13 Wakorinto wa kwanza.
Wakorinto wa kwanza 3,
Sheikh Rwambo, huyu anaitwa Sheikh Rwambo.
Wakorinto wa kwanza 3:13 inasema hivi:
Naam.
Ishushe kidogo mic.
maana siku ile
Maana siku ile itadhihirisha, kwa kuwa
itadhihirisha, kwa kuwa yafunuliwa katika moto,
yafunuliwa katika moto, na ule moto.
na ule moto wenyewe
Umesikia maneno hayo? Siku ile, siku ya kiyama yafunuliwa kwenye moto, na ule moto wenyewe.
utaijaribu kazi ya kila mtu.
Sawa. Ngoja. Tukichukua kwa fundisho hili, moto utaijaribu kazi ya kila mtu. Imebagua.
Hapana.
Moto unaenda kujaribu kazi ya kila mtu. Kwa mfano unaenda motoni, moto unakukaribia pale, wewe unajaribu, wewe bana, wewe vipi wewe? Kwa hiyo hapo Nabii Ibrahimu anaenda kujaribiwa motoni, si ndio? Yesu anaenda kujaribiwa motoni. Daudi, Bikira Maria, watu wote, ina maana hata sie eti tunaenda kujaribiwa kwanza motoni. Yau, unalionaje ile andiko? Tukisema kwa hiyo watu wote, Yesu motoni, Daudi motoni, Muhammad motoni, nini tutakuwa tunafanya? Kwa kuna baadhi ya vitu lazima uvielewe kwamba yani watu watafika pale karibu na Jahannam, kwa sababu ili waone kwamba Jahannam ipo. Sasa nyinyi msipofika mtapita Ulaya tu kule, mtaamini kwamba Jahannam kweli Mungu alituahidi cha ukweli? Lazima muione. Lakini Biblia sasa imeenda mbali, inasema lazima moto uwajaribu walambe. Ila mimi sitaki kuamini hivyo, ila naweza kusherehesha kwamba hii kupima matendo ya watu hawaadhibiwi, kwa sababu Muislamu ana knowledge, umeona, tofauti na Mkristo ambaye anaongea kwa chuki, kwa kutaka tu ili avutie kwake, kwa kuwa kashaona kashindwa kila kitu pale, kala za uso, kwa angalau apate kujifariji. Endelea.
Naam. Inasema na ule moto wenyewe utajaribu kazi ya kila mtu ni ya namna gani? Kazi ya mtu aliyejenga juu yake ikakaa, atapata thawabu.
Haraka haraka. Haya, moto ndo unaenda kukupima wewe, unakuchoma, alafu ndo unaambiwa bana, umepata thawabu mwenzetu. Ushachomwa hiyo. Biblia hiyo, Wakorinto. Endelea.
Kazi ya mtu ikiteketea, atapata hasara,
Kazi ya mtu ikiteketea atapata hasara, lakini
ila yeye mwenyewe ataokolewa.
ila ye mwenyewe ataokolewa. Si ndio kwenye Qur'ani Mungu anasema kisha tutawaokoa wacha Mungu, tutawacha madhalimu wamepiga nini? Magoti. Sasa Biblia mpaka uchomwe kwanza. Unaona balaa? Endelea.
Naam. Inasema lakini ni kama kwa moto, hamjui ya kuwa
Inatosha. Lakini ni kama
Kwa moto.
nikuulize swali, ina maana wewe unatenda mema lazima kwanza ukachomwe. Ibrahimu ni mtu sio mtu?
Mtu
Anakwenda kufanywaje?
anakataenda kuchoma.
Daudi anachomwa, Bikira Maria anaenda kuchomwa. Kwa hiyo tukichukua vitu kama hivi, ina maana huku ndo kugumu, hawajui tu. Si umenielewa vizuri eh? Alafu ile hadithi, hata hadithi aliyoitoa, hadithi inahusiana na watu wa motoni. Yaani Uislamu haujasema mtu akiwa Muislamu tu ataingia peponi. Yaani mtu akaswali tu ataingia peponi, la. Ndio maana ile hadithi katika hoja zake inazungumzia itakapofika siku ya kiyama, baadhi ya watu ambao hawa watu walikuwa wamepelekwa katika moto kutokana na nini? Maasi yao. Anaswali lakini mzinzi, anaswali mlevi, anaswali mwizi, anaswali ana madhambi, si ndio? Lakini anaswali, si ndio?
Ngoja kwanza kabla tujaenda mbali sana. Waislamu wote wataingia jehanamu, alafu watachoma na moto, baadaye watakuja wale wenye sigda watakuja kutolewa.
Hiyo hadithi haisemi Waislamu wote. Hiyo hadithi ukianza juu inasema katika watu wako watakaowekwa jahannam, lakini watakaowekwa jahannam, miongoni mwa wao watakaowekwa jahannam pale watakuwa na sigda. Ni watu wa aina gani hao ambao watawekwa jahannam? Ni yule ambaye alikuwa Muislamu lakini anatenda maasi.
Okay. Kwa hiyo Muislamu anajua kwamba yeye ataenda wapi?
Yeye ni Muislamu.
Yaani Muislamu anajua kabisa mwisho kabisa ataenda wapi.
Hilo swali hii ngoja tuishereheshe hiyo hadithi. Kwa kuwa wale watakaowekwa pale, je, rehema ya Mwenyezi Mungu itakavyoenda kutokana na madhambi yao wataadhibiwa, lakini pamoja na adhabu yao Mungu hatowaadhibu kwenye kipaji cha nini? Cha uso. Kwa sababu gani? Kwenye kipaji cha uso kinachokusudiwa, athari inayokusudiwa, ulikuwa unajinyenyekeza kwa Mungu, paji la uso linamsujudia nani?
Mungu.
Mwenyezi Mungu. Kwa kuwa paji linamsujudia Mwenyezi Mungu, lilimnyenyekea yeye na sio tumbo wala kifua. Kama anavyosema yule bwana, sijui kulala, kusujudu, anasema kulala. Yaani ndio unaenda kusujudu, na sujudu milala. Sasa wala aseme tu alilala. Yaani ukilala chali na sujudu kichali chali. Ukilala pembeni na sujudu kiupande, ukilala hivi na mtumbo wako na sujudu. Yaani sijui sujudu ya wapi, sijui ya Ulaya. Kwa hiyo kusujudu inabaki kwa kusujudu tu.
Ngoja kwanza ustadhi, ngoja kwanza ustadhi.
Tunarudi.
Yesu baada ya kujiita yeye ni njia, akasema naenda kuandaa makao mbinguni. Baada ya hapo atakuja kuwachukua wale ambao walimfuata yeye, wale walio wake, manake wale walio wa Kristo. Na Wakristo mpaka leo wanajua kwamba sisi tukitoka hapa ulimwenguni, Yesu atakuja kutuchukua kwenye ufufuo na uzima. Yesu atakuja kutuchukua, tutaenda mbinguni, tutastarehe na Baba. Muislamu akitoka hapa ulimwenguni anaenda wapi?
23. Aya, Muislamu akitoka hapa ulimwenguni anaenda wapi?
Ndiyo.
23:1 Qur'ani. 1 Qur'ani.
23:1 Qur'ani. Baada
Ngoja kabla hujasoma. Kwa zile hadithi zile alizozitoa tutakuja kuzipitia.
Ndiyo.
Yaani hadithi zile zote mbili, yani zenyewe zinahusiana watu waovu. Yaani wewe tu kama unatulia, kaa vizuri, soma, utaona pale watu waovu lazima watiwe motoni, ndio wataadhibiwa baadaye kwa kuwa walikuwa na sigda, watatolewa, lakini tu kwa sharti wasio wamemshirikisha Mungu. Sio asifanye kuna Mwenyezi Mungu alafu kuna Mungu wa pili, sijui kuna Mungu wa pili, sijui Mungu mjukuu, sijui Mungu na, yani Mungu awe huyu, kama anavyosema Musa, usiwe na miungu mingine ila mimi, usijifanyie sanamu yoyote, usivisujudie wala kuvitumikia.
Mmoja.
Mimi Bwana Mungu wako ni Mungu mwenye wivu, Mungu ambaye yuko wapi?
Mbinguni.
Ambaye hajawahi kuonekana, hajawahi kufa, ukimsujudia huyo. Lakini ukiwa labda una ushirikina wako na vitu vitunguli, sijui manyanga, motoni utakaa milele.
Sawa, tuendelee.
Kwa hiyo ina maana wasiokuwa na mambo ya ushirikina wakamtegemea Mungu mmoja tu, hawa ndio ambao wataadhibiwa baadaye, wataangalika uzito wa madhambi yale mengine, lakini hapa kwenye paji hapatoadhibiwa. Sasa kuna watu walitenda mema moja kwa moja, hawajawahi kufanya hayo madhambi, hawajafa na madhambi. 23:1 Qur'ani. Na wewe swali lako linaambatana, Waislamu wa kweli wataenda wapi?
Ndiyo.
hakika wamefuzu Waislamu
Hakika wamefuzu Waislamu
ambao katika sala zao huwa ni wanyenyekevu.
katika sala zao, kwanza ni wanyenyekevu,
Naam, na ambao hujiepusha na mambo ya upuuzi,
mambo ya kipuuzi wanajiepusha nayo,
na ambao nguzo ya zaka wanaitekeleza,
na ambao nguzo ya zaka wanaitekeleza,
na ambao tupu zao wanazilinda,
na ambao hawazini, ndio yale niliyokuambia.
isipokuwa kwa wake zao au kwa wanawake wale iliwamiliki mikono yao ya kiume.
Kwa wake zao au masuria, kama vile Ibrahimu alikuwa na Hajiri na Sara, suria. Umeona eh? Sasa kama Ibrahimu kwenda motoni kwa sababu ya suria, aanze Ibrahimu kule, kama tunakubaliana. Yakobo alikuwa na masuria na wake wawili. Kwa hiyo kama mtu akwenda motoni, basi Yakobo yuko motoni, ikiwa mwenye suria anaenda motoni. Umeona eh? Daudi, Sulemani alikuwa na 700. Kama kwenda motoni, Sulemani atakaa moto mkubwa zaidi, kama kuna hoja kwamba mwenye kuwa na suria anaenda motoni. Kwa hiyo wanawake wale masuria zao, zama hizo kulikuwa na masuria. Usije ukachukua sasa hivi ya usigeli wako umemchukua pale wapi sijui ukamleta hapa ukasema suria, no. Au kipindi hiko walikuwa na taratibu zao, utakuja kuzungumza kwa nini masuria. Endelea.
Inasema isipokuwa kwa wake zao au kwa wanawake wale iliomiliki mikono yao ya kiume kulia, basi hao ndio wasiolaumiwa.
Naam. Endelea.
Lakini anayetaka kinyume cha haya,
Sikiliza, huyo Muislamu Atakayetaka kinyume cha haya, yani akapinga haya,
Basi hao ndio warukao mipaka ya Mwenyezi Mungu,
Hao ndo wanaruka mipaka ya Mwenyezi Mungu. Endelea.
na ambao amana zao na ahadi zao wanaziangalia
Kuna wale ambao ahadi zao na amana zao wanaziangalia,
hawazitekeleze, wanazitekeleza,
wanazitekeleza,
na ambao sala zao wanazihifadhi, hao ndio warithi.
na ambao swala zao wanazihifadhi. Hao hawana shida, watu wekwa katika huo moto, wala sijui moto kuwapima, au moja kwa moja tu peponi, haina kuingia motoni wala kunusa harufu ya moshi. Endelea.
Ambao watarithi pepo,
Wao moja kwa moja wanaenda kurithi pepo. Wapi?
wakae humo milele.
Wataenda kukaa peponi milele. Kwa swali lako, Waislamu wanaenda wapi? Waislamu wenye kufanya mema safi hawatoingia motoni, ila wanaofanya madhambi yani lazima motoni, wewe ukatiwe motoni, ila sigda itaachwa. Uislamu uko vizuri bwana, sio kwamba mtu eti kwa sababu Muislamu uibie watu ndio uingizwe peponi tu, huyo Mungu kawa baba yako. Tuendelee
Haya. Sawa.
au tunarudi sasa? Kuna pointi ulizungumza, ulisema kwamba mchungaji wako Chikawe amesema Yesu ndimi njia na kweli na uzima, mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya yeye Yesu.
Ndio, ndio. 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 Ndio.
Alitoa hilo andiko na akatoa andiko la pili akasema sisi hatuendi kwenye Uislamu kwa sababu Yesu anasema kwa kuwa nyinyi ni watu wa Kristo, yoyote atakayewanywesha maji nyinyi atapata thawabu yake.
Ndio.
Tunarudi hapo hapo, tunaanza mimi ndimi njia na kweli na uzima, mtu aji kwa Baba ila kwa njia ya mimi.
Mimi.
Ndimi njia Yesu, mtu haji kwa Mungu ila kwa njia ya Yesu.
Ndio.
Ili tumfate sasa na sisi tufate. Kweli ndo njia, japokuwa maneno yenyewe yanaonekana ukiyapima haiwi dini, kwa sababu neno Kristo ni neno la Wayunani, cha kwanza hilo, japokuwa liko kwenye Biblia, lakini ni neno ambalo la Wayunani, huwezi kuelewa vitu mpaka uchambuliwe zaidi.
Ndio.
Lakini pia ukiangalia neno Kristo ni cheo tu, haiwezekani cheo cha mtu kikawa dini. Umeona? Lakini pia Ukristo sio dini. Hata Chikawe alishasema hakuna andiko linalosema Ukristo dini. Mathayo asilazimishe, sisi tujibu anavyotaka yeye. Anatuambia Ukristo dini, aya gani Ukristo dini? Hiyo aya hakuna, kwa sababu hakuna. Alikiri hilo. Kwa mtu yote akisema Ukristo dini, maana yake kakufuru, atakwenda wapi? Motoni. Na wewe nilikusikia unamuuliza Ukristo, neno Ukristo litaja kama mara tatu pale.
Ndio.
Kwa hiyo neno Ukristo dini hakuna. Ukristo dini ya Mungu hakuna. Neno Ukristo kwenye Biblia pia hakuna. Kwa hiyo ina maana hajui Ibrahimu, Daudi wala mtu yoyote. Lakini Bwana akachukua cheo cha Yesu akasema,
Huko tulifikia baada ya kupata dini ni nini?
yaani mimi nimeshaelewa kila kitu.
Ndio.
Kwa hiyo sasa akataja neno Kristo, Kristo cheo. Sasa kama dini isiwe Kristo, dini iwe Yesu, kwa sababu Yesu ndio jina. Kristo ni cheo. Kwa mfano labda mimi nawezekana nikawa labda tuseme diwani. Sawa Mathayo Kimbwembwe, diwani. Sawa? Jina langu labda naitwa Kimbwembwe. Haya, wewe utasema dini, unataka ufanye dini sasa, dini ndo hauna sasa. Nifanyeje sasa dini yawe yule yule? Mimi sisi dini yetu inaitwa nani? Sheikh Mathayo. Umeona? Lakini Mathayo ndio jina langu, lakini sasa ukija muhadhiri ni cheo changu, au diwani labda kazi yangu. Sasa ukisema si dini yetu inaitwa diwani, itakuwa imeleta maana?
Hapana.
Haileti maana. Kwa hiyo wao kile ni cheo tu. Kama Yesu asingekuwa, asingepakwa mafuta, tufanye Yesu akupakwa mafuta sasa na Mungu ndo kaja duniani, dini ingekuwa nini? Sasa unachukuaje cheo cha mtu? Kwa mfano rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania jina lake labda kadhaa, sasa unasema si dini yetu inaitwa rais. Sasa rais yupi? Neno Kristo sio mmoja, kuna makristo wa uongo. Dini yetu ni Kristo. Kristo yupi? Umeona? Kwa hiyo tayari hapa kuna makristo, tazama watatokea makristo wa uongo. Kristo cheo tu, mtu aliyepakwa mafuta awe nabii au mfalme au kuhani kwa Kiyunani Kristo. Lakini Biblia ya Waprimato ambayo ndio wenyewe wa Roma ni Katoliki walioanzisha madhehebu, ndio wanasema neno Kristo ni neno la kupangwa lililotumiwa na wapagani, na neno hili ni jina la ukoo kibongo, sio cheo wala nini. Neno lilipangwa. Wanaosema hivyo sio sisi, ni wenyewe huko Ulaya, wazungu wenyewe, unajua kila kitu. Sasa kwa utachukuaje jina la cheo?
Afadhali wangesema dini yetu inaitwa Yesu. Umeona? Kwa hiyo neno Kristo pia kuna udhaifu ndani yake. Huwezi kuchukua cheo ukafanya dini. Hivi nikuulize swali, ukichukua cheo cha mtu ukifanya dini, dini iko? Ukweli haswa wa Mungu hakuna.
Hapana.
Kwa hapa ubongo tu. Ndio maana kuna mtu mmoja alikuwaga mwanasiasa anaitwa Bwege, akitoa kitu anafanyaga hivi. Yani kama vile fumua ubongo wako fahamu. Yesu anasema mimi sikuja kuleta amani, bali nimekuja kuleta upanga. Nimekuja kumfitini mtu na baba yake, mtu na mama yake, mtu na mtoto wake, mtu na mkewe, mtu na mali yake. Apendaye baba, mama, mtoto, mali kuliko mimi anistahili katika ufalme wa Mungu. Kwa nini? Kwa maana wewe unatakiwa ufate maandiko, sio ufate mchungaji kasema. Mchungaji si Mungu. Tunarudi sasa kwenye akili hiyo hiyo sasa. Twende na mimi, ngoja nijizime data, tufanye Kristo ndo dini. Ngoja nijizime data. Fumu data zimeondoka hizo. Tunaenda sasa Kristo dini. Kwa kuwa sisi ni watu wa Kristo. Kwa hiyo mtu atakayetunyosha maji atapata thawabu. Tunaanza, we Bwana Yesu ulitawazisha maji na ukasema mkiyajua haya eli nyinyi mkiyatenda mkitawadha. Umeona? Yesu anasema asiye tawadha hana shirika na mimi. Kwa kuwa sisi ni watu wa Kristo. Yesu alikuwa anatawaza maji. Kwa hiyo watu wa Kristo na wao wanatakiwa wafanye nini?
Watawaza.
Watawaze. Ngoma ngumu hiyo. Ukipeleka kwa kina Chikawe hapa watazungumza tu hadithi, watapindisha tofauti, yani uhalisia wataunyonga, wataika wanapotaka wao, ili wewe wakubakishe tu kule uende motoni. Utawazi mpaka kiama kinasimama. Na kaunabisha, beba birika la maji, nenda kanisani, alafu sema kisha Yesu akatia maji katika bakuli, akaanza kuwatawaza wanafunzi wake miguu na kuifuta kwa kitambaa chake, kisha akawaambia asiyetawaza anashirika na mimi. Nimekuja kutawaza, nenda na birika lako katawaze pale pembeni uone kama hoja kutoa nduki. Ya kwanza hiyo. Tunakuja nukta ya pili. Sisi kwa kuwa ni watu wa Kristo. Kwa hiyo ina maana tufanye sasa Wakristo ndo watu wa Kristo. Najizima data hapa nyofo, Wakristo ndo watu wa Kristo. Luka 4:14. Sikiliza watu wa Kristo.
Luka 4:14.
Sisi watu wa Kristo tutaingia peponi kwa sababu watu wa Kristo. Twende hapo.
Luka 4:14 inasema Yesu akarudi kwa nguvu za Roho
Ehe, ndiyo. Yesu akarudi kwa nguvu za Roho,
akaenda Galilaya.
akaenda Galilaya,
Habari zake zikaenea katika nchi zote za kando kando.
habari zake zikaenea katika nchi zote za kando kando,
Naye alikuwa akifundisha katika masinagogi yao,
nao alikuwa akifundisha katika masinagogi yao. Ehe,
akitukuzwa na watu wote.
alikuwa akitukuzwa na watu wote. Ukisoma Biblia hiyo hiyo, neno sinagogi maana yake ni msiki. Malizia wewe.
Msikiti.
Msiki. Malizia.
T.
Mimi nikisema msi, wewe sema herufi inayofuata. Moja tu hiyo. Msi.
Ki
Tia anamaliza yule msi ki, sema ki.
ki
Wewe.
T.
Kwa Yesu alikuwa anaingia ndani ya misikiti, ndiko alikokuwa anawafundisha na watu wanamlaki na kumpokea, kwa kuwa sisi ni watu wa Kristo. Kwa hiyo na sisi inabidi tuingie katika sinagogi. Haya, watu wa Kristo wanaingiaga wapi wale? Nyumba gani ile inaitwaje ile?
Kanisa.
Umeona balaa hilo? Bana nini sasa?
Sawa, tuendelee.
Umeona eh? Kwa kuwa sisi ni watu wa Kristo. Lakini huyo Yesu mwenyewe, huyo Kristo mwenyewe aliingia katika sinagogi ambalo ni msikiti. Lakini sisi watu wa Kristo hatuingii wapi? Kwenye sinagogi. Tumepingana na nani? Na Yesu. Lakini sisi bado watu wa Kristo. Sawa sawa, nyani ngwengwe akasema mi tausi. We tausi gani we bwana, mbona hauna mabawa? Mi sina mbawa lakini tausi. Mbona unalimkia lirefu? Wewe mimi mkia tu lakini tausi. Mbona una miguu minne? Mimi tatizo miguu minne lakini mimi tausi. Eh bana, mbona sura lako limekuwa baya namna hiyo? Wewe mimi sura mbaya lakini mimi tausi. Ndio haya. Kwa kuwa sisi ni watu wa Kristo. Kristo mwenyewe anaingia kwenye sinagogi ambalo ni msikiti. Lakini wao watu wa Kristo hawajawahi kukanyaga wapi? Msikitini. Nini sasa? Kwa hiyo wewe kule ndio maana nikakwambia labda watu wa kuwauliza muulize Jodevi Au Antoni Lusekelo. Umeona eh? Hawa watu wawili wanajua, wanayo elimu na hekima ya dini ambayo wanaweza wakakupa ukweli kule hata kama wako, lakini wamesoma kweli. Sasa tumemkuta Yesu kaingia ndani ya nini hapo?
Sinagogi,
Ndani ya msikiti. Watu wa Kristo wanaingia wapi?
kanisani,
Haya, sasa siku ya Sabato imefika nde. Yesu siku ya Sabato anataka kufanya ibada. Sawa eh? Siku ya Sabato. Tunarudi nukta ya pili, hiyo watu wa Kristo tushaijua. Tunamjumlisha watu wa Kristo tunamjumlisha na doto wake. Mimi ndimi njia na kweli na uzima, mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi. Imefika siku ya Sabato, Luka 4:16, mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi. Anaingia wapi? Twende.
Akaenda Nazareti hapo alipolelewa,
Na kidogo ngoja nikuimbie kichungaji. Yesu akaenda Nazareti hapo alipolelewa. Jamani, ndimi njia wenzangu ambao tunamfuata ndimi njia Yesu. Ehe.
na siku ya Sabato
Ilipofika siku ya Sabato, Mungu anasema siku sitafanya kazi, siku ya saba Sabato ya Bwana. Acha shughuli zako zote umwabudu Bwana Mungu wako, usiviabudie visanamu vyenu mlivyoviweka. Endelea siku ya Sabato. Sisi ndo ndimi njia, mimi ndimi njia na kweli na uzima, mimi ndo namfuata na wewe tufanye unamfuata na huyu anamfuata. Tumekaa sasa tunamsubiri ndimi njia Bwana. Leo lini? Leo siku ya Sabato ndo tumekaa sasa kwenye kibunge tunamsubiri, tunataka tuongozane naye. Tunamkuta huyo Bwana ndimi njia. Ehe, na siku ya Sabato
akaingia katika sinagogi kama ilivyokuwa desturi yake.
anaingia ndani ya sinagogi kama ilivyokuwa desturi yake, maana yake kawaida yake. Kwa hiyo Bwana ndimi njia, watu ili waende kwa Mungu ila kwa njia ya yeye, ili waifate njia yake, alikuwa anaingia kwenye sinagogi ambalo ni msikiti.
msikiti,
Kwa hiyo na sisi kama tunataka kumfata Bwana ndimi njia, tunaenda kumfata wapi? Ba guest, kilabu ya pombe. Tunasubiri ndimi njia. Yeye yuko msikitini kule kama desturi yake. Sisi huku tumekaa, mimi ndimi njia, Yesu ni ndimi njia, mtu aendi kwa Mungu ila kwa njia ya yeye. Lakini mpaka sasa hivi hajafika, ameenda msikitini kusali. Lakini ndimi njia wetu sisi hapa hapa ba tunamsubiri, atakuja tu, eh? Ndio hivyo eh? Kwa kuna vitu havinogi, yani ovyo. Kwa mchungaji wako alichokuwa anatetea hakijui. Sawa, mimi nimekubali yote. Yesu, kwa kuwa sisi ni watu wa Kristo. Watu wa Kristo maana yake ni wafuasi wa Kristo. Mtu akitunywesha maji anapata sawabu. Lakini yule mtu ambaye anatunywesha sisi maji, huyo Yesu Kristo siku ya Sabato kaingia kwenye ambalo ni sisi watu wa Kristo tunatakiwa tuingie wapi ili tumfuate Yesu?
sinagogi, msikiti. Tuingie kwenye sinagogi,
Watu wa Kristo tunatakiwa ili tumkute Yesu sasa na sisi tukafanye naye ibada, tuingie kwenye
kwenye sinagogi,
haya. Sisi ndimi njia, tumemfuata njia wa kweli na mwenye uzima. Siku ya Sabato ili na sisi tuonekane kweli tunapata uzima, tumfate kwenye
kwenye sinagogi.
sio siku moja, usually every day. Katika 18:19 Yohana, wewe Bwana ndimi njia na kweli na uzima. Wewe Bwana Kristo, sisi wafuasi tuna majina mazuri. Jina letu la kwanza umetuambia kwa kuwa sisi ni watu wa Kristo, basi atakayetunywesha maji atapata thawabu. Sisi tumekufuata wewe, wewe ndo ndimi njia. Mtu aji kwako aendi kwa Mungu mpaka afate njia yako. Ulikuwa unafundisha wapi Bwana wewe? Sisi ndo watu wako Bwana, tunajisifu Chikawe na watu wengine. Hebu tuambie mwenzetu, ulikuwa unaingia wapi na mafunzo yako yalikuwa wapi?
Yohana 18 18 19.
19. Ehe.
Basi kuhani mkuu akamuuliza Yesu habari za wanafunzi wake
Ehe. Basi kuhani mkuu, yani kiongozi. Naye kuhani ujue ni Kristo. Ushanielewa? Kuhani mtu anatakiwa awe Kristo, yani kuhani ni Kristo. Sawa? Nabii ni Kristo. Mtume ni Kristo. Mtu aliyepakwa mafuta awe nabii au kuhani au mfalme. Kwa mfano kuna mfalme King Mswati nchi huko mbele. Kuna mfalme pale Saudi Arabia, mfalme nani sijui. Wale wafalme wote wale ni wale wanaitwa kwa lugha nyingine Kristo. Lakini dini zao Muislamu, kile ni cheo chao.
Sasa huyu kuhani manake na yeye Kristo. Sasa wengine ndo wamebeba wamefanya dini, watajuaga wenyewe. Haya, sasa tufanye hivyo hivyo, Kristo ni dini, tufanye Kristo ni dini. Bwana Kristo, Bwana dini. Ehe, anaulizwa bwana dini, wewe ulikuwa mafundisho yako unafundisha wapi? Mimi kuhani mkuu Kristo mwenzio nakuuliza, dini mwenzio.
Na habari za mafundisho yake.
Haya, niambie habari za mafundisho yako bwana Kristo mwenzangu. Mimi kuhani Kristo na wewe Kristo mwenzangu, wote tumetiwa mafuta.
Yesu akamjibu,
Yesu akamjibu.
mimi nimesema na ulimwengu wazi wazi
Sikiliza, kuna kusema na mchungaji wako chumbani mmejifungia, na kuna kusema na ulimwengu wazi wazi. Anayesema hapa ni Yesu, sio mchungaji. Na Yesu anasema mimi sipokei ushuhuda kwa wanadamu. Anaonya hiyo. Lakini andiko lingine Yesu anasema kwamba mimi sitafuti utukufu kwa wanadamu, bali natafuta utukufu kwa nani?
Kwa Mungu
Andiko lingine Yesu anasema nikijishuhudia mwenyewe ushuhuda wangu sio kweli, bali yuko anayenishuhudia, naye ndio nani?
Baba.
Mungu. Kwa maana hiyo Yesu sasa mafundisho hayo akafundishwa na Mungu. Sasa unaangalia wewe ambaye amekula miogo huko kwao, kashiba ugali na maharage, au nimfuate Yesu ambaye yeye anaongea maneno ya Mungu, utajua wewe. Yesu anasema mimi nimesema na ulimwengu waziwazi, enyi watu wa Kristo ambao mkinyoshwa maji mnapata thawabu, enyi ndimi njia ambaye mkinifuata mimi mnaingia kwenye ufalme wa mbinguni, enyi sijui ndio Ukristo dini, mtajua wenyewe. Nimesema na ulimwengu waziwazi. Nimesema nini?
siku zote
Tulia, mimi Yesu siku zangu zote za maisha katika dunia hii. Ehe.
nalifundisha katika sinagogi
Tulia kwanza, mimi Yesu siku zote duniani nilikuwa nafundisha kwenye sinagogi, ambalo sinagogi kwa mujibu wa King James Version na Union Version inasema ni msikiti. Siku zote mimi Yesu nilifundisha ndani ya misikiti. Endelea.
na katika hekalu.
Na katika hekalu. Kwa hiyo Yesu alifundisha humo kwenye sinagogi na kwenye hekalu. Haya, sasa tufanye kwamba watu wa Kristo ndo wao wengine. Yesu kafundisha humo kwenye msikiti. Tufanye mimi ndimi njia na kweli na uzima, mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi. Wamemkumbatia Baba, wamempenda, ndimi njia wetu Bwana Mungu, wanamchumu Bwana Yesu. Haya, kafundisha wapi?
Kwenye sinagogi na kwenye hekalu,
Msikiti na kwenye hekalu. Sio wapi? Sio wapi?
sio kanisani.
Sio kwenye majengo yanaitwa kanisa. Alafu kuna andiko moja walitoa, sijui Yesu alikusanyika nao na kanisa jangwani. Kwa nini imeitwa jangwani? Na nini maana ya kanisa? Jangwani maana yake hakuna nyumba. Sio, unanielewa vizuri? Hakuna nyumba peupe, lakini kanisa maana yake ni mkusanyiko wa watu wengi. Hata mimi nikiona watu wengi kwenye msiba nasema bwana, bonge la kanisa. Ushanielewa? Maana yake ni mkusanyiko tu. Sasa hao watu wa Yesu waliokusanyika jangwani, baada ya kutoka hapo Yesu anawapeleka wapi? Kwenye mafunzo yake ambalo ni msikiti.
Kwenye sinagogi.
Bana,
Ujue kuna kitu nachanganya. Unaposema msikiti sinagogi, ukiishia hivi mtu anaweza akachanganya. Ni msikiti wa Wayahudi ambao tunajua Waislamu hamuutaki.
kwanza labda nikwambie kitu kimoja. Yaani Mkristo hawezi kupata nafuu hata kama nitakubali hoja hiyo. Sasa tufanye msikiti wa Wayahudi ambao kwa akili tu tupime. Myahudi yoyote anaamini Yesu ni mtoto wa zinaa. Myahudi anaamini Bikira Maria ni malaya, aliziniwa, ndio anazaliwa Yesu. Kwa sasa tufanye Wayahudi. Haya, kwa hiyo Yesu mtoto wa nani? Wa zinaa. Sawa eh? Na Bikira Maria ni nani? Malaya. Mtoto wa zinaa anaweza kuwa Mungu? Anaweza kuwa mwana wa Mungu? Anaweza kuwa mtume wa Mungu?
Hapana.
Kwa hiyo Wayahudi ndio itikadi yao hiyo. Kwanza Wayahudi Yesu hawamtaki. Wayahudi wenye dini ya Kiyahudi Yesu hawamtaki. Kwa hiyo Uyahudi unaokusudiwa pale kabila, nickname yao. Hebu 6:9 kwanza Matendo.
Matendo 6:9. Haya, sawa.
Kwa hiyo ina maana Uyahudi ni kabila. Kulikuwa na kabila la Uyahudi, kabila la Walawi, yote ni makabila. Kwa hiyo ina maana hapo Uyahudi ni kabila, sio dini. Uyahudi dini, yani wenyewe hawawezi kuambatana na Yesu. Nitakutolea sababu mbili hapo kwa sababu ya muda wangu, alafu tutaishia hapo.
Naam.
Na hata maswali leo nafikiri kidogo tutakata, ila kesho.
Sawa. Sawa.
Yani kesho wewe njoo. Yani zile mada zote, maneno yote ya wewe mchungaji Masawe yale yote sijui nini, Chikawe sijui.
Shikawe.
Sijui wanasujudia mnyama, wanaosujudia mnyama eti Waislamu. Muislamu anasujudia mnyama. Wewe ulimuona Muislamu anasujudia mnyama? Muislamu Mungu wake yuko mbinguni, hafanani na chochote. Ile wanyama ukisoma ile Ufunuo 13 ile ni utawala ule wa Babeli, alikuwepo na Mrudha. Umeona pale alikuwepo Tamuzi mtoto wa zinaa, tarehe 25 kazaliwa pale, ndio unamkuta naniu Semiramis pale, unamkuta pale katika miungu mitatu. Wenzetu huko makafiri walikuwa na miungu mitatu, wa Misri walikuwa na miungu mitatu, wa Babeli miungu mitatu, Warumi miungu mitatu, na nyinyi na Wakristo nao miungu yao mingapi? Mitatu. Muislamu peke yake ndo ana Mungu huyo mmoja, na Musa na Daudi na Ibrahimu na Adamu, lakini Wakristo Mungu watatu hawatoki. Umeona? Ndio ile wamechukua ile chapa ya huyo mnyama, tena atabadili majira. Muislamu kabadili majira.
Hivi na Yesu alikuwa na Mungu mmoja.
Yesu Mungu wake mmoja. Yesu kwani fala Yesu mpaka na Mungu matatu. 17:3 Yohana, Yesu anasema na uzima wa milele ndio huu, wakujue wewe Mungu peke yako, wewe ndio Mungu wa kweli, na Yesu umenituma. Hata unavyosikia kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, haijasema kwa jina la Mungu Baba na Mungu Mwana na Mungu Roho, imesema kwa jina la Baba. Sawa sawa useme kwamba kuna gari Samtela, alafu kuna kochi, alafu kuna dumu. Si vitu vitatu umevitaja. Sasa unasema kuna gari Samtela, kuna gari kochi, kuna gari dumu la maji. Inawezekana? Kwa hiyo ina maana wewe dumu la maji dumu, kochi kochi, gari gari. Kwa hiyo Yesu alikuwa na Mungu huyu mmoja. Ila sasa nyinyi wenzetu wa Kristo wameuziwa mbuzi kwenye gunia, kama vile wa Misri, kama vile wa Babeli walivyokuwa na Mungu Tamuzi, Mungu Semiramis, Mungu Nimrodi. Ndo yale maandiko yale unakuta zile tawala zile mpaka Tamuzi pale ametajwa ukisoma kwenye Danieli. Yaani wanatajwa wale ndo miungu. Tuesday anayebadili majira sio Waislamu. Yaani chapa ya mnyama wanaopokea, na huyo mnyama atabadili nini? Majira. Si ndio hivyo nasema? Haya, aliyebadili majira nani? Nikuulize wewe, kwa mfano moja inakaa 7, si ndio? Mbili inakaa 8. Aliyebadili majira ni Muislamu ni Warumi?
Warumi.
Warumi ndio waliobadili majira. Lakini sio hivyo tu, Monday moon and day, siku ya Mungu mwezi, ndio Semiramis yule. Tuesday, Tammuz day, mtoto wa zinaa. Alizaliwa tarehe 25 mwezi wa 12 saa 6 usiku. Na watu hapa wakaanza kusherehekea saa 6 usiku. Yesu kazaliwa. Toa aya moja tu, Yesu kazaliwa saa 6 usiku, mimi nakufa hapa hapa. Hakuna. Si wameokota wapi? Huko wanaendelea kuabudu vitu vya ajabu. Wewe wanakuuzia mbuzi kwenye gunia. Kwanza msikitini hawaingii, ibada za kusujudu za kwenye maandiko hawataki, wanakuambia eti kulala, eti kulala usingizi. Umeona, wanakudanganya vitu vingi, wewe ndio utaamini kama unaelewa mwenyewe vizuri. Ndugu yangu, tunataka tusome ile andiko, naomba unisomee. Taja ngapi ngapi?
Aya, Matendo ya Mitume 6:9 inasema, lakini baadhi ya watu wa sinagogi lililoitwa sinagogi la Mahuru
Ngoja. Sinagogi la Mahuru.
Mahuru.
Dini yao inaitwa Mahuru.
Okay, sawa.
Twende.
na lililoitwa sinagogi la Mahuru na la Wakirene
Na sinagogi la Wakirene, dini yao inaitwa Wakirene.
Hapana.
Twende.
na la Wasekandaria
Na sinagogi la Waiskandaria, dini yao itaitwa Iskandaria.
Hapana.
na la wale wa Kilikia
Na sinagogi la Wakilkia na la Waasia.
na Asia wakaondoka kujadiliana na Stefano.
Umeona hayo? Tulia. Si umeona hayo? Kwa hiyo ina maana hii ni misikiti. Ukisoma Luka 7:1, huyo Yesu mwenyewe alifurahia na alisimamia ujenzi wa hiyo nyumba inaitwa sinagogi. Sasa kama msikiti wa dini ya Kiyahudi, basi Wakristo kwanza, hata ukisema haya ulikuwa Wayahudi, kwa hiyo Yesu alikuwa dini yake ya Kiyahudi, ndio wewe Mkristo unapata salama. Nenda sasa kwenye dini ya Kiyahudi, nenda sasa kaabudu huko jua. Si wanaabudu jua huko wenzio? Si wanaamini Musa ndo mtume, Yesu mtoto wa zinaa, Injili tupa kule, hawaikubali. Nenda nawe kaachane na Injili, kafate Torati ya Musa. Kama ile misikiti ni ya Wayahudi. Kwa hiyo vitu ambavyo sio kweli ni maneno ambayo wanaweka, lakini hapa kuna kitu nyuma ya pazia. Nitakuja kukuchambulia wiki ijayo. Twende hiyo 7:1.
Luka 1.
Sikiliza hii.
Alipokwisha kuyamaliza maneno yake yote masikioni mwa watu,
Alipomaliza kuyamaliza maneno yake masikioni mwa watu,
aliingia Kapernaumu.
akaingia Kapernaumu. Yesu huyo
Na mtumwa wake akida mmoja aliyekuwa hawezi, karibu na kufa,
ndiyo mtumwa wake mmoja akida alikuwa hawezi, karibu na kufa.
naye ni mtu aliyempenda sana.
Na yeye ni mtu aliyempenda sana.
Aliposikia habari za Yesu,
Aliposikia habari za Yesu,
alituma wazee wa Wayahudi kwake kumwomba aje amponye mtumwa wake.
au Wayahudi kwa itakuwa ni dini ya Kiyahudi au Manake hawa ndo wanaojenga hiyo misikiti. Wazee wa Kiyahudi ndo wenye kusimamia show ya nini? Misikiti, lakini wanawasiliana na Yesu kwa sababu wanamwamini, wako dini moja na Yesu. Si umenielewa hapo? Endelea. Wakamwita Yesu aje kumponya mtumwa wake. Kwa nini?
Naam, nasema nao walipofika kwa Yesu
Nao walipofika kwa Bwana Yesu
walimsihi sana wakisema,
walimbembeleza ili aende, wakisema,
amestahili huyu umtendaye neno hili,
sikiliza maneno hayo, amestahili huyu umponye. Wanambembeleza, Bwana tafadhali usimwache. Kwa nini?
maana analipenda taifa letu,
Kwa sababu huyu analipenda taifa letu sisi wana wa Israeli. Alifanyaje?
naye alitujengea sinagogi.
Na yeye alijenga msikiti ili wakaswali Mayahudi wapate kumtukana Yesu, na Yesu anaenda kumponya. Nao wazee wa Kiyahudi walikuwa bado mipagani tu inaabudu jua. Aingi. Kwa maana misikiti ile wane kabila la Kiyahudi ndio wajenzi, wanaosali ndani ya msikiti wanakuwa ni Waislamu. Umeona hapo? Hebu endelea.
Naam, naye alitujengea sinagogi. Basi Yesu akaenda pamoja nao.
Je, Yesu alikataa? Alienda?
Alienda
Kwa sababu ameambiwa huyo mtu aliwajengea nini?
sinagogi,
Kwa hiyo kipindiko sementi zilikuwa zipo hakuna?
zilikuwepo, sijui nondo
Nondo, mapaa, makuti kama mtende kama nini yalikuweko.
yalikuwepo?
Kulikuwa na nyumba inaitwa kanisa kwa Wayahudi hao na Yesu wao. Kulikuwa na nyumba imejengwa inaitwa kanisa.
Hapana,
Sasa hebu fikiria wewe, wazee wa Kiyahudi wenye akili, wenye kumjua Mungu, Ibrahimu, Musa, vitabu vyote, Torati, Injili wanazo wao mikononi mwao. Wanamwambia Yesu, huyu mtu anapenda Israeli yetu, taifa takatifu, kwa sababu alitujengea msikiti. Umeelewa vizuri? Kwa nini kama mimi nilijua majengo hakuna ya kujenga kanisa, labda misikiti ilishuka, kumbe wanajenga kanisa. Lilikuwa limejengwa hapo.
hapana.
Sasa wewe ujiulizi, mpaka Yesu anaondoka mbinguni, wazee wa Kiisraeli wenye dini, marafiki za Yesu bado wanajenga misikiti, hawajengi nyumba inaitwa kanisa. Nyumba ya kanisa wanakuja kujenga kina Chikawe hapa. Haya, tufanye sasa. Yesu ndimi njia, mimi ndimi njia na kweli na uzima, mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi. Lakini rafiki zangu nawaombea dua, vipenzi vyangu wanajenga msikiti. Kwa hiyo ndimi njia, akajenga msikiti. Wewe Mkristo inakuhusu hapa? Hiyo ndimi njia inakuhusu? Kwa Mungu unafikaje sasa? Kama ikiwa yule ambaye anaenda kwa Mungu anajenga masinagogi au anashirikiana na kuwaombea dua wanaojenga masinagogi, huyo ndimi njia. Mtu haendi kwa Mungu ila kwa njia ya yeye. Mtu haendi kwa Mungu ila kwa njia ya yeye. Huyo yeye ndimi njia, anajenga msikiti. Huyo ndimi njia, anashirikiana na Waisraeli kubariki kujengwa kwa misikiti. Wewe huyo ndimi njia wako huyo. Mbona uji huko? Umeng'ang'ania kule, mimi ndimi njia na kweli na uzima, mtu aje kwa Baba ila kwa njia ya mimi. Wapi? Aje wapi sasa? Huko kwa Baba njia ya Yesu ipi unayotaka kutugoea? Njia bandia. Hata noti hizi. Hela, kuna hela feki na hela original.
Bandia
Hela feki inafanana kabisa na hela original. Kwa hiyo ina maana hata hizi imani hizi mtu anaweza akakwambia akambeba Yesu tika tika. Yesu, Yesu ndo kila kitu. Kuna kitu kimoja kinaitwa unafiki, ogopa sana katika maisha.
ndio.
Ujue katika watu ambao wanakusaidia zaidi wa kwanza ni mnafiki na mchawi. Unaweza ukakuta ukiumwa tu kaja akakuletea panado, ukiumwa kukakimbilia akakukumbatia, lakini kumbe ndo anatafuta namna ya kuweza kufanya nini? Kukupoteza wewe. Lakini inawezekana mtu wa karibu na wewe akawa mapenzi yake yako yakawaribu. Kuna muda ana uwezo, kuna muda hana. Wanafiki ndio wanapendaga kuwa karibu. Wewe soma haya mambo hata baadhi ya maeneo mbalimbali hivi. Yaani mtu ambaye anataka kujua undani wako. Ushanielewa eh? Lazima anakuwa karibu sana, tena anakuchekea kweli. Hata Mtume Mwenyezi Mungu anasema idha jaaka almunafiqun, wanapokuja wanafiki, qalu nashhadu innaka la rasulullah, wanasema we Muhammad mtume, wanamsifia kweli kweli wanafiki, tena kuliko hata Waislamu wenyewe. Wallahu yashhadu innaka la rasulullah wa la rasuluhu, Mwenyezi Mungu anashuhudia wewe ni mtume wake, lakini Mwenyezi Mungu huyu anakwambia hao ni wanafiki, wanazungumza uongo. Yaani yeye Mwenyezi Mungu anajua we mtume, Lakini wanafiki wanatangaza we mtume kwa kukusifu, kukupamba na kukunyenyekea na joo lako kukushikia, lakini hawa sio wa kweli, wanafiki. Na Yesu alisema ole wenu waandishi na Mafarisayo, wanafiki nyinyi. Yaani mnajifanya mnapenda, kumbe sio. Ndio haya, mtu anakwambia sisi ni watu wa Kristo. Umeona? Kristo anayoyafanya yenyewe haya hapa haya. Afanye hata hilo, na ukimwambia haya anakwenda kupindisha tena haya. Haya anaenda kuyanyonga haya haya. Akubali hata moja. Si Biblia nabeba mia, nabeba Mkristo. Hii Biblia mimi nabeba.
Mkristo. Mkristo.
Nasalia mimi Biblia.
Hapana.
Maandiko haya nimeyatunga mimi.
Hapana.
Anaenda kuyanyonga haya tena, anayachinja. Kifo cha, sio kifo cha mende, kifo cha nguruwe aliyetajwa kwenye mambo ya Walawi najisi. Kifo cha nguruwe anayanyongelea mbali haya. Anaenda kuyatoa maandiko yake iliko kolopo ya uongo na kweli. Haya yote hayaishi milele haya. Sasa tunafata nini sasa kama maandiko haya ya uongo? Sasa kwa hiyo tukisema Biblia si kitabu cha Mungu. Haya kwa mfano mimi nikikwambia Biblia si kitabu cha Mungu kwa sababu imefundisha kutawaza, Wakristo hawatawazi. Wakristo ndo wana Mungu kwa kuwa watawazi. Kwa hiyo ili andiko la uongo, wewe utakubali?
Hapana.
Kama sio la uongo, kwa nini haulifuati? Biblia inasema Yesu aliingia kwenye masinagogi kama desturi yake siku ya Sabato. Maana yake wana wa Israeli Mungu aliwaambia wafanye kazi siku ngapi? Sita. Siku ya saba, siku ya Sabato, acha kazi zako zote umwabudu Mungu. Yesu na wanafunzi wake siku ya Sabato walikuwa wanaingia desturi yao kwenye nini? Kwenye sinagogi.
Sinagogi.
Ili andiko ni la uongo. Nikikwambia la uongo, halina pumzi ya Mungu, utakubali?
Hapana.
Lina pumzi ya Mungu?
Ndio.
Kama lina pumzi ya Mungu, linafaa kufuatwa, halifai?
Linafaa.
Asa mtu akilipinga maana yake mimi nakujua hili la uongo. Sasa kwa nini mchungaji anapinga kama hili ni la ukweli? La uongo hili. La uongo. Haya lingine hili hapa hili. 7:5 Zaburi.
7:5 Zaburi. Okay.
Namalizia hapa leo, sitakuwa na maswali kwa sababu na kidogo na kijisafari.
Sawa, haina shida.
Ila naomba kama Mungu atajalia mambo yataenda ninavyotaka. Kesho nataka kesho nitatoa mada, yani ndio nitatiririka kesho, nitatiririka na mada, yani watu wakae mkao wa kula. Vile vitu vyote vile nataka nivipitie kwa kina. Yani mule moto anaposema sijui kusujudu kulala, eti mtu akaanguka kifurifuri
7:5 Zaburi.
Ndio.
akasujudu, anakwambia alilala akalalia kidevu. Kuna neno kidevu pale? Kidevu, wewe umeliona neno kidevu?
Kulala kifudifudi maana yake ni kulalia tumbo.
Akalala, kulala ni kulalia. Kuna andiko akalala
Akaanguka kifudifudi.
akasujudu. Sujudu unafanyaje? Kwa mfano ukiambiwa sujudu unafanyaje? Na ukiambiwa lala unafanyaje? Hebu 5:7 Zaburi.
Basi adui na anifuatie.
5:7 Zaburi.
5:7
Umesoma 7:5 hiyo.
Zaburi.
Sura ya 5 aya ya 7.
Zaburi 5:7.
7. Yaani ile mimi ndimi njia na kweli na uzima, mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi, ile ni mkenge tu. Sasa njia ya Baba gani wewe? Ndio ukimuuliza aya gani Yesu kaingia kanisani? Nyumba inaitwa kanisa, hakuna.
Bali mimi kwa wingi wa fadhila zako
Bali mimi kwa wingi wa fadhila zako, Biblia hiyo,
nitaingia nyumbani mwako
nitaingia nyumbani mwako.
na kusujudu kwa kicho,
Rudia, alilala kifumufumu au alisujudu?
na kusujudu kwa kicho,
Rudia tena, na kufanya nini?
na kusujudu kwa kicho, nikielekea hekalu lako takatifu.
Endelea. Mchungaji wako atakwambia kulala, kulalia kidevu. Kwa hiyo ili andiko ni la uongo. Mimi na maana kumbe nagundua ili andiko ni la uongo. Kama lingekuwa la ukweli asingelikataa. Au la, kama ili andiko la kweli, hasa kwa nini maandiko anayakataa? Maandiko mengi. Hasa ngoja kesho nitakuja kutoa maandiko ya kusujudu. Maandiko kama 50 hivi. Alafu yote hayakataa ya 50 ili alafu tutaona. Ndugu yangu.
Wakati tunamalizia, ngoja tunataka tumalizie. Wakati sasa tunamalizia. Hiyo kusujudu sio kama inakataliwa kabisa kwamba je, ndio njia pekee, kwa sababu Waislamu mnasujudu, lakini Wakristo wanapiga magoti, wapo wengine ambao wanasimama wapiga hata magoti. Sasa je, hiyo kusujudu ndio njia pekee? Mtu asipopiga magoti au akiamua kupiga magoti na kusimama anakuwa na mkufuru Mungu. Je, hiyo sio ibada ya Mungu?
Umeongea pointi. Unajua kupiga magoti, hata Muislamu anapoomba huwa anapiga magoti. Wewe muangalie Muislamu anavyoswali, kuna kipengele kabisa cha kupiga magoti. Ushanielewa?
Yaani pale kwenye kuswali kuna muda anapiga magoti, anaweza akatulia hata dakika moja. Umeona eh? Na akishamaliza ili aombe dua, Muislamu anakuwa pale kapiga magoti. Akitoka pale anainua mikono juu anaomba nini? Dua. Kwa hiyo kuomba, kupiga magoti, unapiga magoti, lakini pale kwenye maombi. Ushanielewa vizuri?
Okay.
Kwa hiyo Muislamu lazima apige magoti. Umeona eh? Kwa sababu tunataka kuomba Mungu lazima tupige nini?
Magoti
Magoti, kwa sababu tunajinyenyekeza kwa nani?
kwa Mwenyezi Mungu.
Kwa Mungu. Iko hivyo, na ndio mafundisho ya Mtume. Kisha maliza kuswali pale pale vile ulivyokaa pale, fanya sasa uradi wako, mwite Mwenyezi Mungu muombe, lazima upige goti. Hiyo haina chenga. Hata mtu Muislamu anapotaka kuoa anapiga magoti, anaibariki ndoa. Tumeelewana vizuri? Kwa hiyo kupiga magoti haijakatazwa, lakini tunachokusudia kuhusu je, kuabudu, yani unataka sasa kufanya ile ibada yenyewe halisi ambayo ibada hii Chikawe na Kinandacha na Wakristo wote inawakera, ni hii hapa: Mungu uliyeumba mbingu na nchi, wewe ndo Mola wetu mtukufu. Kwa mujibu wa kitabu cha Ufunuo wa Yohana, sisomi Qur'ani mimi, nasoma Biblia. Tunaulizwa, je, kwani kusujudu hii ni ibada? Ni lazima mtu asujudu ndo aabudu? 14 mstari wa 6. Mungu tuambie, alafu Chikawe aende akakupinge akawadanganya Wakristo vizuri. 14 mstari wa 6.
14 mstari wa 6 Ufunuo.
Ufunuo wa Yohana.
Ufunuo wa Yohana 14 mstari wa 6. Kisha nikaona malaika mwingine
Kisha nikaona malaika mwingine
akiruka katikati ya mbingu
akiruka katikati ya mbingu.
mwenye injili ya milele,
Huyu malaika Mungu anatuambia ana injili, na injili hiyo sio injili ya Chikawe. Injili ya Chikawe,
Injili ya milele
injili ya Ndacha imesema, injili ya Mkristo, injili ya milele.
ni injili ya milele. Hapana.
Kwa hiyo ina maana hapa tunasoma injili ya milele, sio ya Chikawe wala ya Mkristo. Yesu anasema apendaye baba kuliko mimi, mama kuliko mimi, anistahili katika ufalme wa Mungu. Nimekuja kumfitini mtu na baba yake na mama yake na mchungaji wake. Nimekuja ili watu wamjue nani? Mungu. Mwenye injili ya milele, sio injili ya Chikawe wala sio injili ya Ndacha, injili ya milele. Endelea.
awahubiri hao wakao juu ya nchi,
Anawahubiri wanaokaa mbinguni au juu ya nchi?
na kila taifa na kabila na lugha na jamaa.
Anawahubiri wanaokaa kwenye nchi. Labda wewe kama ukai kwenye nchi, labda una maeneo yako mengine unaishi kwenye sayari gani? Kwenye Mars, kwenye Jupiter huko, kwenye Venus, kwenye sayari nyingine nyingine. Okay. Lakini kama unaishi kwenye dunia na nini?
Inasema na kila taifa na kabila na lugha na jamaa.
Kabila yako ukiwa Mdengereko, Mzigua, Mzalamo, yani hapo haiangaliwi jina, Mungu hajataja majina hapo. Makabila yote na mataifa, Tanzania, Kenya, Uganda, Kongo, mote umo mpaka Uarabuni. Ehe.
Akasema kwa sauti kuu,
Tena hajaongea kwa sauti ndogo kama anavyoongea Chikawe kwa sauti ndogo, unajua bwana, anaongea kwa sauti kubwa. Ehe.
mcheni Mungu na kumtukuza.
Tulia, acheni unafiki, acheni ukafiri. Si unasikia wewe? Acheni ukafiri na unafiki, acheni kuzuia watu, mcheni Mungu na mumtukuze. Hiyo lazima, anayeongea malaika. Endelea.
Mcheni Mungu na kumtukuza, kwa maana saa ya hukumu yake imekuja.
Ehe. Ehe. Ehe.
Msujudieni yeye.
Kwa hiyo kwa sababu saa ya kiyama imekaribia, watu wanatakiwa wafanye ibada gani hapo?
Wamsujudie Mwenyezi Mungu.
Kwa hiyo kwa sababu kiyama kinakaribia, watu wanatakiwa wafanye nini?
Wamsujudie Mwenyezi Mungu.
Mchungaji wako anakwambia kama sisi ibada yetu uage tunapiga piga magoti. Mchungaji wako Chikawe, kama mimi ibada yangu napiga piga magoti. Kwa maana hapa huyu ili andiko alimfai au la uongo?
Tutakuja kuendelea. Kama tabia chini yetu malizia mwenyewe kwanza.
Mimi nikuombe kitu. Yaani leo niko mbali sana, yani hapa Mungu anijalie tu nipae ili nifike safari yangu huko ninakoenda.
Sawa.
Lakini uwezekano wa kupaa hakuna, inshallah nitafika tu kwa uwezo wake. Na tuwasiliane kesho tuje tuianze hii show. Yaani hapa leo tuseme kama vile gari umewasha tu ule mafuta tu. Ngoma haijaanza. Yaani hapa mimi sijaanza kabisa. Sijaanza chochote. Kesho ndo nataka nianze mada rasmi. Yaani hapa leo mimi nimeshtua tu. Wanasemaga unashtua kijoti. Joti anamshtua tembo wake anashtua ngucha.
Kwa hapa leo nimeshtua kijoti kidogo, lakini kesho inshallah salama.